Anasema akilewa ndio anapata usingizi. Mwingine anasema yeah, mwingine anasema akiangalia movie sana ndio anachoka kwa anapata usingizi.
Akichocha.
Lakini pia mtu mwingine anasema akichati kwa kutumia tanakilishi, yani simu ya mkononi, anapata usingizi wa mapema. Hasa hayo mambo ya kuzusha kuhusu usingizi yanaharibu afya zetu na hali zetu za kiakili, lakini pia hufupisha maisha yetu. Hivi ndio ambavyo wanasema watafiti. So the more unaangalia movie kutafuta usingizi wako, ndivyo ambavyo unafupisha maisha yako ya kuishi duniani. Imani ya kwanza ambayo watu wengi wanayo, wanasema kwamba unaweza ukawa sawa hata kama ukilala kwa muda wa chini ya saa 5. Yaani kama unavyolala saa 6 afu unaamka saa 10, ni saa 4. Hii ni imani ambayo haiwezi kuondoka kwa watu wengi ambao wanapenda kufanya kazi. Lakini kila mmoja azingatie kulala muda wa saa 7 mpaka 8 wakati wa usiku, maana unahitaji usingizi kiasi ambacho akili yako itatulia, itafikiria na kuweza kuamka. Lakini pia unaharibu mfumo wa ndoto zako. Umeshai kujua hilo? Umeshalala saa 4 mpaka saa 4 asubuhi. Kuna ndoto unaziota unasikia raha. Lakini kuna wakati unafika unalala
Ndoto gani ambayo unaisikia raha?
kuna wakati tu unasikia raha kulala kuota kitu kizuri. Uko unafikiri kuota umepata hela, unafikiri unaota ni hizo saa 4 unazolala. Cha pili ni wale wanaoamini kwamba kunywa pombe kabla ya kulala utafanya upate usingizi mzuri. Kunywa pombe kabla ya kulala kwa kuamini kupata usingizi mzuri ni imani tu ambayo imewekwa na walevi. Iwe ni mvinyo, pombe kali au chupa ya bia tamu. Sawa. Haiwezi kukusaidia kufanya usingizi.
Wameandika hivyo bia tamu.
Yes, nimesema tu. Faida ya usingizi kupotea kabisa. Kilevi hufanya kuzalisha kwa mkojo kwa haraka, hivyo hautapata usingizi bali utakuwa unajibugzi mara kwa mara. Hivyo unaweza kujikuta kila mara unaamka katikati ya usiku kwenda kujisaidia. Kwa hiyo kunywa pombe haisaidii kupata usingizi mzuri, bali unafupisha maisha yako. Kutazama televisheni ukiwa kitandani.
Na wale wanaokujua hapo hapo.
Sasa ndio hivyo, hiyo ndo madhara. Imani ya tatu ambayo watu wanayo ni kutazama televisheni ukiwa kitandani kama wanahisi kunasaidia na kunaburudisha akili yako kupata usingizi. Sasa kuna mvutano kuhusu hilo swala na watafiti walifanyia utafiti, na swala hilo linalohusu televisheni sambamba na simu za kisasa, yani tanakilishi, huwa zinatoa mwanga ambao unaweza kuchelewesha kuzalisha kwa homoni zinazosababisha usingizi. Kwa hiyo unajidanganya mwenyewe.
Kwa hiyo na wale wanaweka zile televisheni kule kwenye maloji.
Wewe wanajidanganya. Yafaa ukilala upate sehemu yenye giza ili akili yako itulie, utafakari, kwa sababu huoni kitu obvious.
Na wanaolala mchana hiyo sehemu yenye giza wanaitoa wapi?
Ukilala mchana. Wanasayansi wamesema ulale kila saa, yani kwenye masaa 24 yapaswa ulale saa 1 wakati wa mchana.
Kulala nalo ni jambo la kulazimishana.
Ila kuambiana sasa usinzie kila saa kama una ugonjwa wa kiriba tumbo.